Yesu makofi tena.
Clap to Jesus again.
Kwa hivyo nitajaribu kwenda kwa upesi,
And so I'll try to go fast.
mambo ni mengi.
So many things today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Lakini wacha Roho wa Mungu atuongoze.
But let the Spirit of God lead us.
Twende kwa Mathayo 5
Let us open our Bibles in the book of Matthew, chapter 5,
kuanzia penyewe
from verse 1. Matthew chapter 5, verse 1
mpaka 11.
Till up to verse 11.
And seeing the multitudes, he went up into a mountain. And when he was set, his disciples came unto him. And he opened his mouth and taught them, saying, Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are they that mourn, for they shall be comforted. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Blessed are they which do hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Blessed are they which are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are ye when men shall revile you and persecute you, and shall say all manner of evil against you falsely for my sake.
Mathayo 5 kutoka mstari wa kwanza hadi 11. Naye alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mathayo 5 kuanzia 1 mpaka 11
Matthew chapter 5 from verse 1 to 11.
inajulikana kwa Kizungu kama Beatitudes,
It is known in English as Beatitudes.
or unaweza kusema be attitude.
Or you can say, be a attitude.
Kwa maneno mengine
And in other words,
inazungumzia attitudes. Kwa Kiswahili, Brother Marende, attitudes
it talks about attitudes in Kiswahili.
maybe tabia zile tuko nazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maybe the behaviors that we have.
So Biblia inasema wamebarikiwa wale masikini wa kiroho.
The Bible says that blessed are those who are poor in heart.
Lakini watu wengi huwa hawaelewi vizuri hii maandiko, wana misunderstand.
But many people misunderstand this scripture.
Kuwa maskini wa kiroho inamaanisha kunyenyekea,
Being poor in spirit, it means to be humble.
ama wale ambao katika kila hali, katika kila nia wanamtegemea Mungu katika kila kitu.
Or those in every situation, in every will, they humble before God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Pia inasema wamebarikiwa wale ambao ni wapole, The meek.
Also, it says that blessed are the meek.
Kwa hivyo hii inaashiria ama inazungumzia wale ambao ni wanyenyekevu na wale ambao kwa kizungu tunasema they are kind.
And so this shows those who are kind,
Wale wapole, wale wenye huruma.
those who are humble, those who are merciful,
Gentle and kind.
those who are gentle and kind.
So hii neno meek haimaanishi kwamba mtu ambaye yuko weak.
And so this word meek does not mean a person who is weak.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Haimaanishi mtu ambaye anaweza kusukumwa huku na kule.
It does not mean that it's a person who can be pushed from this side to this to the other.
Unaweza kuwa meek lakini uko na strength, uko na nguvu zako na uko na self control.
You can be meek and be in your strength and also in your self-control.
Hawa ni watu ambao wako na akili, wako na ability ya kuleta utulivu katikati ya shida ama katikati ya chaos.
These are wise people who can even bring peace in chaos.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mstari wa 8 inatuambia kwamba wamebarikiwa
In verse 8 it says, as blessed are they,
wale ambao ni wasafi kiroho, wako pure in heart.
those who are pure in heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Hii haimaanishi kwamba wanafanya vitu vizuri,
This does not mean that they do good things,
lakini inamaanisha wanafanya vitu kwa kusudi njema.
but they do things with good intentions.
Mungu anataka tuwe watu wa hali halisi, tuwe jinsi tulivyo, tusikue tunakuja kanisani tukifika pale kwa geti tumebadilika, tumechange, sasa tumekuwa humble.
God wants us to be real. So even if when we are coming through that gate, we don't pretend, but be humble.
Watu wengi wa kidini ikifika siku ya Jumapili ama wakati wanapoingia kanisani,
The religious people, when they come to church on Sunday,
sasa ndio sasa wamevaa ile nguo ya upole,
that is the day that they wear the humble dress.
wamevaa nguo ya kunyenyekea,
They wear a cloth of humility
maana ni siku ya maombi.
because it is a day of prayer.
Lakini kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi
But from Monday to Saturday, they've changed.
amebadilika. Sisi kama Wakristo, sisi watu wa jina la Yesu,
Us as Christians, us who have the name of Jesus,
sisi watu wa Mungu mmoja, sisi tuliojengwa katika misingi ya mitume na manabii,
people of one God, us who are building the foundations of the prophets,
tunatakikana tuwe tofauti.
we are required to be different.
Wakati tulibatizwa, kama vile dada Margaret alifundisha,
When we were baptized, just the same way Sister Margaret taught,
tukaamuka kutoka kwa maji,
and we arose from the water,
tukavaa ile nguo ya uokovu.
and we put on the cloth of salvation.
Tunatakikana tuwe real,
We need to be real.
Monday to Monday,
Monday to Monday,
January to January.
January to January.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Siku za Yesu akiwa hapa duniani,
The times of Jesus, when he was here on earth, praise God,
Bwana Yesu asifiwe sana, alichukizwa na Mafarisizi wale walikuwa wanajifanya.
he hated the Pharisees.
Wakati huo kulikuwa na watu wakuu wa dini.
Those times when they were great people or religious people,
Wakati akiwa hapa duniani
when he was here on earth,
kabla hajapaa,
before he ascended,
na hao wakubwa wa dini wakati huo
and those great people of the religious people of that time,
walikuwa wanajifanya kwamba wanatumikia Mungu, wanatumikia pia washirika,
they were pretending to be servants of God and also the servants of the people.
lakini roho zao zilikuwa chafu.
But their hearts were dirty.
Ukisoma, hatutasoma, ukisoma Mathayo 23 kuanzia 13,
When you read in Matthew, which we are not going to read,
from verse 13 to 29 utasoma.
from verse 13 To 29.
Wacha nisome 13. But woe unto you, scribes and Pharisees, hypocrites, for ye shut up the kingdom of heaven against men. For ye neither go in yourselves, neither suffer ye them that are entering to go in.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi mwenyewe hamuingilii, wala wanaoingia hamuachii waingie.
Tafsiria watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mungu ambaye ni Yesu Kristo anawakemea katika Mathayo 23.
Our God, who is Jesus Christ, rebukes them in Matthew chapter 23.
Kila kitu walifanya wakati huo ni ya kujionyesha.
Everything that they did in those days, it was just for show off.
Lakini roho yao ilikuwa imejaa ghadhabu, imejaa chuki, imejaa kiburi, imejaa udanganyifu.
But in their hearts, they were full of pride, they were full of hatred.
Deceit and strife. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kwa hivyo Mungu anachukizwa
And so God hates
wale ambao wanasema kwamba wanamtumikia Mungu
those who say that they work for God,
lakini ndani
but inside
wako na chukizo.
they are abominable.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Wanakosa utakatifu wa roho.
They lack the righteousness of the heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Neno real
The word real,
inamaanisha usafi wa moyo,
it means the cleanness of the heart.
kuwa safi,
To be clean.
roho ambayo ni safi, ambayo haina mawaa.
The heart that is so clean without any wrinkle.
Ni hali ambayo hakuna doa hata moja.
It is whereby there is no dot.
Kizungu inasema it is being uncontaminated without corruption. Bwana Yesu asifiwe sana.
Inamaanisha ya kuwa bila ile uchafu, bila ile kuchanganyika.
Ni hali ambayo Mkristo unakataa kuchanganya dunia na uungu,
It is whereby as a Christians you don't mix the godliness and the worldliness.
with worldliness. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Inamaanisha kwa kizungu without guile, being sincere and honest in motive.
Inamaanisha ya kwamba bila uongo ama bila ile kuwa na kuchanganya katika hata yale ambayo unataka kutenda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ni kukua bila mawaa, kuwa na hakika, kuwa na ukweli katika wokovu.
Without any wrinkle, being sure and being sure in your salvation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Pigia Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
Heri, Biblia inasema heri wenye mioyo,
The Bible says, blessed are those who,
maana
because,
Inherit the kingdom.
Bwana Yesu asifiwe sana.
praise God.
Lakini unakuta kuna wale wana roho chafu,
But you find that there are some who have a contaminated heart.
Contaminated.
wako na chuki,
They have hatred.
wako na kiburi.
They are proud.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Hawatakii wengine mema.
They don't want any good for others.
Amekuwa kama Mfarisayo,
They are just like the Pharisees.
hatakii mwingine mema.
They don't want good for the sake of another.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Lakini sisi hatutakikani tuwe na chuki,
But for us, we are not to have any hatred.
natakana tuwe na upendo, tuwe na roho safi,
We need to have love, to have a pure heart,
tuwe real.
to be real.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kuna siku mchungaji baada ya Jumapili, kesho yake Jumatatu alipanda gari.
There is a story about a pastor. The next day after Sunday, he went on a journey the following day.
Alafu alikuwa amepanda matatu anaenda town,
He had boarded a matatu going to town.
na akapeana pesa
He gave his fare
na akarudishiwa change nyingi.
and he was given back extra change.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Alipo realize amepewa change nyingi,
When he realized that he had been given an extra change,
kwa akili yake akafurahi.
in his mind he was happy.
Akasema, makanga hutuibia sana.
He said that these people normally steal from us.
Leo at least na mimi sijaiba hii wamenipatia.
Today at least I have not stolen, but they've given it to me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Akafurahi
He was happy
na hiyo pesa.
with the money that he had been given.
Akiwa karibu kushuka,
When he was about to alight,
akaanza kuhukumika.
and he was convicted,
Akaona hii sio right.
and he saw that this is not right.
Akasumbuka na hii change, maana alikuwa amerudishiwa nyingi.
He was so disturbed with this change because he had been given more.
So anapoenda kushuka kitu ikamshika,
And when he alighted, something got hold of him,
na akaambia makanga,
and he told the tout,
umenirudishia change nyingi.
"You have given me an extra change."
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Yule kondakta akamwambia,
And the conductor told him, "I know
ninajua nilikupatia pesa nyingi.
I gave you more of what I should have given you.
Najua wewe ni mchungaji.
I know you are a pastor.
Sunday nilikuwa kwa kanisa yako
On Sunday, I attended in your church,
na ulifundisha vizuri sana kuhusu integrity, ulihubiri sana.
and you really preached about integrity.
So nilikuwa nataka kuona mafundisho yako unaishia hiyo.
And I wanted just to know if you are living by that.
Mchungaji, umepita mtihani.
Pastor, you've passed the exam."
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Hutajua utajaribiwa lini.
You'll never know how you'll be tried.
Kwa hivyo kuwa real.
And so be real.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mchungaji angepoteza mshirika
The pastor could have lost as a member.
au huyo angemtangaza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Or that one would have announced what he had done.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Lazima tuwe real.
We should be real.
Great leaders huwa wanazaa pia great leaders.
Great leaders always bear great leaders.
Mara nyingi tunatamani kufanya vitu kuu ndani ya kanisa.
Sometimes we desire to do great things in church.
Tunataka kufanyia Mungu kazi.
We want to do work for God.
Mwingine anataka kuhubiri, mwingine anataka kuimba, mwingine anataka kupanguza kanisa.
Another wants to wipe, to clean the church. Another wants to preach. Another wants to teach.
Lakini hayo yote tunapofanya tujue tunafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
But in all that, we need to know that we are doing for the glory of God.
sio kwa ajili ya binadamu.
It's not because of any man.
Ikiwa umeombea mtu akapona,
If you have prayed for someone and they have gotten healed,
hauna nguvu hizo, imetoka kwa Mungu.
you don't have that power. It is from God.
Yeye ndio mponyaji.
He is the healer.
Ikiwa umeshuhudia mtu akaokoka,
If you've witnessed to someone and that person has gotten saved,
ni Mungu alikuongoza, sio kwa nguvu zako.
it is God who led you. It is not because of your strength.
Ikiwa ulihubiri ama ulifundisha good message,
If you taught or you preached a good message,
anointing ilitoka kwa Mungu.
the anointing came from God.
Ni Roho wa Mungu ambaye anatuwezesha kufanya haya yote.
It is the Spirit of God who enables us to do all that.
Vile tunasoma katika Wafilipi 4:13,
The way we read in Philippians chapter 4, verse 13.
tunaweza kufanya haya yote kupitia Yesu Kristo ambaye anatutia nguvu.
We can do all that through Christ who gives us strength.
Bila Yesu hatuwezi kufanya chochote.
Without Jesus, we can do nothing.
Ndiposa akasema
And that is why he said,
katika kanisa la kwanza, mtapokea nguvu na mtakuwa wa ushuhuda.
in the first church, you will receive power and you will be witnesses.
Baada ya kupokea nguvu, tuliona walikuwa wa ushuhuda.
After you have received the power, we saw that they were The day of Pentecost.
Na kanisa likazaliwa.
And the church was born.
Hawakuwa the same again.
They were never the same again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Hata Saul alipokuwa anapiga kanisa,
Even Saul, while he was persecuting the church,
alikuwa na bidii ya kupiga kanisa
he had a zeal to destroy the church
na kuua Wakristo.
and to kill the Christians.
Saul alikuwa msomi, alikuwa hata ameenda kwa chuo cha Biblia university amesoma.
Paul was learned, he had even gone to a Bible college,
University akasomea theology.
and he studied theology.
Kulingana na yeye alikuwa anajua Mungu.
According to him, he really knew God.
So hawa wanafunzi wa Yesu wanatangaza Mungu mwingine.
And so these disciples of Jesus, they were talking about another God.
Yeye aliona wanakufuru.
He saw them that they were blaspheming.
Bless. So aliona ni vizuri awaue, yani yeye alikuwa anapigania Mungu yule alisoma, yule anajua.
And he saw it fit that he should kill them for the sake of the God that he knew.
Mungu aliona bidii kwake.
God saw the zeal in him.
Akasema huyu nikimgeuza awe mfuasi wangu, huyu si atanipigania sana akinijua, because saa hii anijui na ananipigania.
And he said, this one, if I turn him to be my disciple, this person will do so much for me if he knows me. Because for now he does not know me, and he is fighting for me.
Je, akinijua halisi si atafanya makuu?
What if he knows me? Will he not do so much?
Na akamkujia.
And he came to him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Sasa Saul alipogeuka akawa Paul,
And so when Saul became Paul,
wanafunzi waliogopa.
the disciples were so afraid.
Wajua juu yako akianza kuwa karibu,
You know, when your enemy becomes closer to you,
hujui anakuja na mbinu gani.
you don't know why he is coming.
Lakini Barnabas
But Barnabas,
aliona kitu kwa Paul
he saw something in Paul, and he took him.
na akamchukua. Wakati wanafunzi wote waliogopa,
When all the disciples feared him,
aliona kitu ndani ya huyu Paul.
he saw something inside this Paul.
Aliona mtu ambaye alikuwa amependa Mungu na roho yake yote.
He saw a person who loved God with his whole heart.
Aliona mtu ambaye alikuwa sasa anataka kutumikia Yesu
He saw a person who really wanted to serve Jesus with all his heart.
na moyo wake wote. Aliona Paul Barnabas aliona Paul huyu ako na nafasi nzuri
Barnabas saw Paul with a good opportunity
ya kuendeleza Injili.
to continue the gospel.
So Barnabas hakuwa na wivu na Paul na bidii yake.
And so Barnabas had no envy of Paul and his work.
Aliona Paul kwamba ana mzigo na mioyo iliyopotea.
He saw Paul with the burden of the lost souls.
Aliona Paul akienuka hata kumshinda.
He saw Paul even being raised up more than him.
Hakukuwa na wivu, maana alikuwa na roho safi.
He had no envy because he had a pure heart.
Na akasema wacha injili iendelee.
And he said, let the gospel go on.
Ikiwa atatembea, ikiwa ataeneza injili, ikiwa watu wataokoka, ikiwa watu watabatizwa, so be it katika jina la Yesu.
If he will proclaim the message, if people will be saved, if people will be baptized, so be it in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Roho yetu safi, kama tumeokoka, iwe roho ambayo inalilia mioyo ambayo imepotea,
Our pure hearts, if we are saved, let it be a heart that cries after the lost souls, so that they can be saved, so that they can be able to taste the salvation, so that they can taste Jesus, so that they can taste the goodness.
ili waweze kuokoka, ili waweze kuonja uokovu, ili waweze kuonja Yesu, ili waweze kuonja utamu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ili tuwe jeshi kuu, ili tuweze kushinda upinzani inayotokana na nguvu za giza.
So that we can be a great army, so that we can really win against from the darkness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Wacha tuombe
Let us pray
ili tufikie maeneo ambayo haijafikiwa na Injili.
so that we can be able to reach the places that have not been reached by the gospel.
Utukufu wote itakuwa ni wa Mungu.
All the glory will be for God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Utukufu itakuwa ya Mungu.
All the glory will be to God.
Wacha tuombe, wacha tufunge, wacha tuchukue nafasi yetu, wacha tuchukue sacrifice, tujisacrifice kwa ajili ya Injili.
Let us pray. Let us fast. Let us take our time. Let us be sacrificed for the sake of the gospel.
Wale waliotutangulia.
Before us.
Walijitolea, walipitia maudhi, waliteswa, walilala njaa.
They gave themselves. They went through death. They were persecuted. They slept without food.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Hawakukuwa na 6 by 6 bed, 12 by 12 bed, walilala porini kwa ajili ya Injili,
They slept in the wild because they didn't even have the 6 by 6 beds. They didn't have rooms.
ili Injili ikaweze kuenea, ili mimi na wewe tukaweze kuokoka.
So that the gospel will continue. So that you and me can be saved.
Kwa nini tumenyamaza?
Why are we quiet?
Kwa nini tumekalia wokovu?
Why are we sitting on our salvation?
Uchoyo ni wa nini?
Why are we mean?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Uliza mwenzako, uchoyo ni wa nini?
Ask your, why are you mean?
Alikufia kila mtu.
He died for everyone.
Uliza mwenzako, uchoyo ni wa nini?
Ask whoever is sitting next to you, why are you mean?
Yesu si mtoto tena.
Jesus is no longer a child.
Huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu.
This is my child. This is my child.
Yeye si mtoto.
He's no longer a child.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Yeye ni Mungu.
He is God.
Alikufa akafufuka.
He died and he resurrected.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ni mwamko mpya.
This is a new.
Wacha tutangaze Injili.
Let us proclaim the gospel.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kuna guest bishop alikuwa amealika kitambo tukiwa na ministers conference hapa.
There is a guest that Bishop had invited during the ministers' conference long time ago.
Na nakumbuka mahubiri yake.
And I remember his preachings.
Alifundisha kuhusu sikio.
He taught us about the ear.
Alikuwa anasema Mkristo mzuri, unapotembea huko nje, unapokuwa kazini, unapokuwa kwa matatu, popote unakuwa kunakuwa na watu,
He was saying, a good Christian, when you are working out there, when you are at work, when you are in a matatu, everywhere where people are, there is an ear.
kuna sikio. Yatakikana ufikirie,
And you need to think,
hii sikio imesikia kuhusu Yesu?
has this ear ever heard of Jesus?
Kama haijasikia, iambie kuhusu Yesu.
If it has not, tell it about Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Yule mgeni sijui alikuwa anaitwa Masengele.
This person who was named Masengeli,
Yule alihubiri na akatumia mawe hapa.
the one who preached and used a stone here, he said,
Alisema each day,
kila siku,
hiyo masaa uko nayo,
all the time that you have,
tuchukue tu 60 seconds
just take 60 seconds.
kuambia mtu kuhusu Yesu.
Tell someone about Jesus.
Kama huwezi kuongea, maana ukifungua mdomo unafunguanga tu ukikula, tumpatie tracts.
If you can't talk because you can only talk, you can only open your mouth while eating, just give them tracts.
Eneza Injili.
Proclaim the message.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Hiyo ndio kazi Mungu alituachia.
That is the work that God left us to do.
Tuwe wainjilisti.
Let us be evangelists.
Na kila mtu ni mwinjilisti.
And everyone is an evangelist.
Ukipokea nguvu za Roho Mtakatifu
If you've been given the power of the Holy Spirit, you become a witness.
unakuwa mshuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Si tutoke huko nje.
Let us go out there.
Mchungaji, tuwache 99 sheep tuende tutafute yule mmoja aliyepotea.
Pastor, let us leave the 99 and go look for the one that is lost.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na akirudi tufurahi, tushangilie.
And when that one is back, we rejoice and celebrate.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tusiwe watu
Let us not be people
ambayo huyo lost sheep akirudi peke yake
when that lost sheep comes alone.
anataka nini?
What does this person want?
Ametoka wapi?
Where has he come from?
Alikuwa wapi?
Where were they?
Hata asijaribu kuimba, hata asipewe kazi yoyote.
Let them not even sing. Let them not be given anything to do.
Hiyo ni roho ambayo sio safi.
That is a spirit that is not pure.
Hiyo ni roho ya ubinafsi.
That is a spirit of selfishness.
Hiyo ni roho ya jealousy
That is a spirit of jealousy.
ambayo tunatakana tuombe itoke kwa moyo wetu.
That we need to pray to get out of our heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Anyway, nafundisha kuhusu
I'm teaching about
kwa nini unafanya yale unafanya.
You are doing.
Kusudi lako ni nini?
What is your intention?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kwa nini tunafanya haya?
Why are we doing those things?
Tumejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu
We have been filled with the power of the Holy Spirit and our hearts are unclean.
na moyo wetu ni chafu. Sio, ni uongo?
Isn't that a lie?
Tumejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu
We've been filled with the power of the Holy Spirit
na tuwezi kuwa wa ushuhuda.
and we cannot testify.
Si hapo kuna question mark?
There isn't a question mark there.
Maana kanisa la kwanza
Because the first church,
120, the very day waliongezeka,
120, hiyo siku, they
waliendelea kwenda nyumba kwa nyumba wakitangaza Injili, wakimega mkate pamoja.
continued going from one house to a house, proclaiming the gospel, breaking bread together.
Hofu ikaingia watu,
And fear came unto the people.
wakashindwa.
And
Hawa ni wale wa Kristo,
those are the same Christians.
wanafanana na yule Kristo, wanaongea kama yule Kristo, wanatenda kama yule Kristo.
They look like that Christ. They talk like that Christ. They do just the same way as that Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Maana walikuwa wanasukuma Injili, walikuwa wanapendana na hakuna aliye lack kati yao.
And because they loved each other and there is none that lacked amongst them.
Walikuwa wanapeana chakula kwa wenyewe, wanapeana nguo kwa wenyewe, wanapeana kazi kwa wenyewe. Kanisa ilikuwa haina shida.
They were giving food, they were giving clothing, they were giving even work. The church lacked nothing.
Lakini kanisa la leo,
But today's church,
ukisikia mwenzako maybe anataka kusaidiwa,
and if you hear that your needs help,
unasikia mwenzako anataka kusaidiwa ama wenzako wanataka kusaidiwa,
you hear that there are some people who need to be helped or they're in need,
unaenda kutafuta msumari
you go and look for a nail.
ile ilisulubisha Yesu.
The ones that sacrificed Jesus.
Msumari ile iligongewa Yesu miguu ikiwa hivi ikaingia mpaka kwa mbao, ilikuwa ni ile ya chuma ile kubwa,
The nail that was used on Jesus, the one that was
very big one, ile ya chuma halisi,
a big one. The one with the real metal.
sijui ni chuma ya dozi, sio hii msumari ya kawaida.
It is not the ordinary nail.
Unajua ukiweka mguu hivi na mbao iko na udunge, ni zile msumari tunaita pegs, zile sometimes tunashika nayo tent hizo.
You know the kind that we use on the tents, and when you cross your legs like this,
Sasa hiyo msumari ndio unachukua
and so you take that kind of a peg as a Christian,
Mkristo, na unaenda unagongelea pale,
and you go and take it and nail it,
una block.
and you block.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Hutaki kuona mwenzako akiwa na furaha.
You don't want your another person to be joyful.
Hutaki kuona mwenzako akiinuliwa.
You don't want to see another one being lifted.
Hutaki kuona mwenzako pia yeye akiwa ananawiri.
You don't want to see another one also prospering.
Wacha tuombe Mungu atoe roho ya jealousy kwetu.
Let us pray that God may remove the spirit of jealousy in us.
Wewe ambao uko na unafiki,
You who is hypocritical,
wewe ambao uko na chuki,
you who has hatred,
wewe ambao uko na kiburi,
you who is proud,
wewe ambao uko na udanganyifu, na kuuliza kwa nini unafanya hivyo?
you who lies, I'm asking you, why are you doing that?
Pray,
Omba, omba, omba.
pray, pray. Ambia Mungu, niundie moyo safi.
Talk to God. Create in me a clean heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na urenew the right spirit within me,
And renew the right spirit within me,
ili niwe mtu wa watu,
so that I can be a person of people, so that I can be a person of prayer,
niwe mtu wa maombi, ili niweze kufanyia dada yangu, ndugu yangu vizuri.
so that I can be able to do good to my sister and my brother.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Sisi kama watumishi wa Mungu
See, us as servants of God,
tunafanyia Mungu kazi,
we are working for God.
tunafanya kazi ndani ya kanisa la Mungu.
We are working in the God,
ambayo ni nyumba ya Mungu.
which is the house of God.
Haijalishi umepewa sehemu gani ya kufanyia kazi,
It doesn't matter the area where you've been given to work.
wewe fanya kazi yako.
You do your work.
Ikiwa ni kusafisha, safisha
If it is to clean, clean with one heart,
na roho moja, ukitabasamu.
being joyful doing it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ikiwa wewe ni mwimbaji, imba
If you are a singer, sing like you'll never sing again.
kana kwamba hutaimba tena. Ikiwa wewe ni usher, karibisha watu na moyo mmoja na utabasamu mpaka meno ya Disemba ionekane.
And if you are an usher, just smile and welcome people well.
Fanya to the best of your knowledge, ability, maana unafanyia Mungu.
Do to the best of your knowledge and ability because you're doing it for God.
Maana kazi ya Mungu ina malipo.
Because the work of God has a reward.
Fanya kwa uaminifu na Mungu atakuinua kutoka hatua moja mpaka nyingine.
Do it faithfully, and God will lift you up from one level to another.
Kuna wakati bishop wetu alisema hapa,
There's a time that Bishop said here,
hakuanza akiwa bishop,
he didn't start as a bishop.
alianza akiwa mshirika na alikuwa anakaa mahali nyuma pale.
He was a saint. And he was seated back there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mimi ungeniambia niombe, ningeshiriki, ninataka kuingia chini.
And for me, if you had told me to pray, I would have just shrink down there.
Yaani hata maneno ingepotea.
Even though I couldn't even find the words.
Lakini tulianza mahali
But we started somewhere.
na Mungu akatuinua akatupatia ujasiri.
And God lifted us up and He gave us boldness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Servanthood.
Being a servant.
Tufanyie Mungu kazi.
Let us work for God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Nafurahia kuna huyu msichana wangu anaitwa Susan.
I'm so happy there's this lady called Susan.
Anafanyanga kazi na roho moja, Susan Marende.
She works with one heart, Susan Marende, with happiness.
Na furaha na hachoki.
And she never tires.
Atakimbia huku, atakuwa kwa usher, ataangalia watoto wako kule, atakuwa jikoni, atakuwa kwa ofisi na hatalalamika, wakisaidiana na dada Vivian.
She'll run here. She'll be at the ushering. She will even look at the children. She'll be in the kitchen. She'll be in the office. And she'll not even complain. Being helped by Sister Vivian.
Dada Caroline Njoroge
Sister Caroline Njoroge and her team.
na timu yake wanafanya usafi
They do the cleaning
every Saturday
every Saturday
bila kuogopa.
without any fear.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Wanasafisha all the corridors,
They clean all the corridors.
wanasafisha hizi loos.
They clean even the toilets.
Huyu brother hapa na scrub hii carpet jana, si ni jana?
This brother here cleans this carpet yesterday.
Na ni every Saturday bila kuchoka.
Every Saturday, without being tired.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kabla hajaanza kusimama hapa, Karanja Junior alikuwa anasimama hapa, alikuwa anaona ni kazi ngumu, atasimama, atasimama mpaka saa zile mhubiri atamaliza.
Before standing here where Karanja Jr. was doing, he will stand here until the preacher comes.
Responsibility.
Responsibilities.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mathayo 5:14 inatuambia sisi ndio mwangaza wa dunia.
Matthew chapter 14:15, it says that we are the light of the world.
Sisi ndio mwangaza wa dunia.
We are the light of the world.
Sisi ni kama mji
We are like a city
ambayo imewekwa juu ya mlima
that has been put on a hill,
ambaye haiwezi kuzibwa, haiwezi kufichwa, haiwezi kufichwa.
which cannot be hidden. It cannot be hidden.
Na Yohana 8:12 inasema,
And John 8:12 says,
mimi ndiyo mwangaza wa dunia,
I am the light of the world.
anayenifuata
Whoever follows me
hatatembea katika giza,
will not walk in the darkness,
lakini atatembea katika mwangaza wa life, ya maisha.
but will walk in the light of life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na Wakorintho wa pili 4:6,
And 2 Corinthians chapter 4 verse 6.
For God commanded the light to shine out of darkness and hath shined in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. 2 Corinthians 4:6.
Wakorintho wa pili 4 mstari wa 6. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
And Ephesians 5:8 nikimalizia, for we were sometimes in darkness, but now ye are light in the world, walk as children of light. 5:8.
Waefeso mstari wa 5.
Tano, chapter 5 verse 8.
Waefeso 5 mstari wa 8. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana, enendeni kama watoto wa nuru.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ikiwa umeokoka wewe umetoka gizani uko katika mwangaza.
If you are saved, you've gotten out of the darkness, now you are in the light.
Sisi sasa
Us now,
ndio mwangaza wa dunia.
we are the light of the world.
Na ukiangalia mwangaza saa hizi,
And if you look at the light right now,
light ni silent, iko kimya.
light is silent.
Light haitoangi sauti.
Light does not give any sound.
Light haitoi kitu, a big flash.
Mwangaza haitoi ule,
Flash kubwa kama hii. Pa, pa, pa. Haicarry any banner ionyeshe kwamba mimi ni mwangaza.
it does not carry any banner saying that I am the light.
Light ina shine tu.
Light just shines.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
So we should be shining for Jesus.
Kwa hivyo lazima tung'ae kwa ajili ya Yesu.
Light inatupatia direction
Light gives us direction.
bila kutumia big words,
Without using big words,
bila kutumia great sermons.
without using great sermons.
Ikiwa ni mchana unatembea,
If it is during daytime you are working,
hata huna wasiwasi, unaona.
you are not even worried. You can see.
Na kama ni usiku huwezi tembea hivyo.
And if it is at night, you cannot walk like that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na katika mwangaza
And in the light,
watu wanakuona, wanaona matendo yako,
people can see you. They can see what you do.
na matendo yako yanaongea zaidi kushinda maneno.
And your action speaks louder than your words.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na katika hii dunia ambayo ni ya giza,
And in this dark world,
tunatakikana tuwashe moto wa Yesu ili iweze kuangaa kama Wakristo.
we need to light the fire of God as Christians in this world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ikiwa kuna light,
If there is light,
light haitakwambia niangalie,
light will not tell you, look at me.
utaiona tu.
You can just see it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
So ukiwa Mkristo,
And so if you are a Christian,
usipretend na kutafuta watu wakuone.
don't pretend looking for people to see you.
Be yourself because they will see you the way you are.
Kuwa tu wewe kwa sababu watakuona jinsi ulivyo.
If you are a Christian, you are a light in a dark world.
Ikiwa wewe ni Mkristo, wewe ndiwe nuru katika dunia iliyo giza.
Do not attempt to show off.
Usijaribu kujionyesha.
Sisi ni wa Mungu moja, sisi tumebatizwa kwa jina la Yesu, sisi tunajua Mungu, sisi tunaenda mbinguni na uko tu hapa duniani. Sisi.
We are the people of one God. We are going to heaven. We are being saved, and you are just in this world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Just shine.
We angaza.
Shine.
Angaza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Don't show off.
Usijionyeshe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Don't show how bright you are, just shine.
Usijionyeshe jinsi gani ulivyo umeng'aa, we angaza tu.
When you are shining,
Ukiwa unang'aa,
it is the Holy Spirit in you that is radiating.
ni Roho Mtakatifu ndani yako ambao inaangaza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
It is the Holy Spirit that is radiating in you.
Ni Roho Mtakatifu ambaye anang'aa ndani yako.
Don't look for self-recognition,
Usijitafutie ile kujitambulisha,
but seek for others to recognize Jesus.
lakini tafuta ili watu wengine watambue Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Do all that you do so that God
Tenda yale yote ambayo unatenda ili kwamba Mungu
might be glorified.
aweze kutukuzwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Let us desire to glorify God,
Tutamani kutukuza Mungu
who is worthy of all the praises.
ambaye anastahili utukufu na sifa zote.
Let us shine for Jesus.
Tuangaze kwa ajili ya Yesu.
Let us provide that light
Wacha tutoe hiyo mwangaza
that is desperately needed in this world.
ambayo inahitajika sana katika dunia hii.
Shine, my sister.
Ng'aa dada yangu, angaza ndugu yangu,
Shine, my brother.